Kwenye mradi wa ujenzi wa zahanati kijiji cha Mangucha kata ya Nyanungu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, serikali ya kijiji cha Mangucha inatekeleza mradi wa ujenzi wa zahanati kupitia fedha za uwajibikaji kwa jamii CSR kutoka mgodi wa North Mara wenye thamani ya shilingi 164,573,220. Mradi unatekelezwa na mkandarasi Gokona Company Limited na ulianza tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2025 na unatarajia kukamilika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 95,206,750 imelipwa kwa kazi alizofanya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kutoa huduma za afya kwa wananchi wa kijiji cha Mangucha na maeneo ya jirani. Mradi utakapokamilika unatarajia kuhudumia wananchi takriban 4460 wa kijiji cha Mangucha. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukipatia kijiji cha Mangucha mgao wa fedha kutokana na fedha za uwajibikaji kwa jamii CSR. Kwa wananchi wa Mangucha ni faida kubwa kwetu kusogezewa huduma za afya karibu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya maelezo haya, naomba utembelee, ukague na uweke jiwe la msingi katika mradi huu. Karibu sana. Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Taarifa hii imesomwa na Edgar Mtatuzi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wilaya ya Tarime.
Ambalo kwa kweli serikali ya wilaya pamoja na halmashauri kwa kushirikiana na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kweli wameendelea kuhakikisha changamoto hiyo tunaenda kuitatua kwa haraka, na tunaenda kuitatua kwa haraka ni kwa sababu ya maono na maelekezo ya Daktari Samia kwamba leo hii ndani ya halmashauri zetu, ndani ya wilaya yetu ama mikoa, tunapokuwa na wawekezaji mbalimbali, lazima wawekezaji hao wawe wazalendo wa Tanzania, na uzalendo huo unatokana na kwamba kile ambacho watakuwa wamekiwekeza ndani ya taifa hilo ama ndani ya halmashauri, lazima waone jinsi gani wanavyoenda kuwasaidia wananchi kupitia uwekezaji ambao wanaofanya. Leo hii tumejionea ndani ya halmashauri ya Tarime DC tunao wawekezaji wetu wazalendo kwa jina la Barrick. Kwa kweli wameenda kuonesha kwa vitendo maono na makusudio ya Daktari Samia kupitia wawekezaji mbalimbali. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Barrick oye! Barrick safi! Na hii inatokana na kwamba kiongozi ambaye anaongoza taifa hili kwa kweli amekuwa na mapenzi makubwa na wananchi ambao wanawasimamia. Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi wa mfano wa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye amejipambanua yeye kama yeye, na ndiyo maana leo hii Tanzania hakuna kijiji hata kimoja, hakuna kata hata moja ambayo haijajengwa zahanati ya kisasa ama kituo cha afya. Naomba tupige makofi mengi sana. Ndugu zangu, haya ambayo tunayasema tunamaanisha. Leo hii ndani ya halmashauri ya DC ya Tarime ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimepata mambo hayo. Leo hii ukienda ndani ya kata zetu, ukienda ndani ya vijiji vyetu, unakutana na miundombinu mizuri ya zahanati, unakutana na miundombinu mizuri ya elimu, unakutana na miundombinu mizuri ya maji, unakutana na miundombinu mizuri ya barabara. Lakini pia Daktari Samia hakuishia hapo, ameenda kuwajali wananchi kwa kwenda kuwawezesha kwa fedha maalumu juu ya kwenda kutumia fursa mbalimbali. Na ndiyo maana unapoenda ndani ya halmashauri yetu ya Tarime DC unakutana na fedha za 10% ambazo zimegawika makundi matatu yafuatayo. Kuna kundi la kina mama wamepewa 4%, kuna kundi la vijana wamepewa 4%, kuna kundi la watu wenye mahitaji maalumu ambao wamepewa 2%. Naomba mpigeni makofi. Inaendelea kuonekana baina ya wananchi na serikali yao, na ndio maana mkuu wetu wa wilaya na kamati ya usalama wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji Kwa kweli wanaendelea kutimiza wajibu wao, naomba tuwapongezeni sana. Tarime oye! Tarime safi! Ndugu zangu wananchi wa eneo hili, haya ndiyo mapenzi ya Mwenge wa Uhuru, na ndio maana kwa mwaka huu 2025 umepewa kauli mbiu isemayo tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Lakini pia unaendelea kutukumbusha juu ya kupambana na rushwa, juu ya kupambana na dawa za kulevya, juu ya kupambana na ukimwi, juu ya kupambana na malaria, lakini pia unatuelimisha juu ya umuhimu wa lishe bora kwa afya imara. Niwaombe sana ndugu zangu wa eneo hili, tuhakikishe tunaenda kupambana na mambo hayo, kwa sababu Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu ndiyo mambo ambayo inaendelea kuambia wananchi juu ya kwenda kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Tunatambua Tanzania kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 42 kifungu cha pili 65 inatuambia maneno haya ambayo nitayasema muda huu. Tanzania itafanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5. Kupitia katiba hiyo, ndugu zangu, tutaenda kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaenda kuchagua waheshimiwa madiwani, tutaenda kuchagua waheshimiwa wabunge. Niwaombe kwa wingi ambao tumeuonesha katika eneo hili, na tunatambua baadhi yao hawakuweza kufika katika eneo hili ni kutokana na harakati mbalimbali za kimaisha. Sisi ambao tuko hapa tukawe mabalozi kwa wengine ambao hawajafika, tukawaambie wenzetu na tukawahamasishe waende wakashiriki uchaguzi mkuu tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Wewe ukijihisi siku hiyo ndio siku yako ya kwenda sokoni, ukijihisi siku hiyo ndio siku yako ya kwenda shambani, nenda ukapige kura. Baada ya kupiga kura utaendelea na mambo mengine, lakini pia hakikisha amani ulionayo unaendelea kuitunza na kuithamini amani hiyo. Tusiende tukafanya fujo ya aina yoyote. Serikali ndiyo maana leo hii inaendelea kutukumbusha na kutuhimiza amani. Viongozi wa kidini na kimila wanaendelea kuwahamasisha wananchi kutuliza amani. Amani tuliyokuwa nayo ndugu zangu Tanzania ndiyo faraja yetu na ndiyo tunu yetu ambayo wenzetu wanahitaji muda wote, lakini wanashindwa kuipata amani hii. Na hii inatokana na kwamba viongozi tuliokuwa nao ni wazalendo, viongozi tuliokuwa nao ni waadilifu, viongozi tuliokuwa nao ni wachapakazi. Rais wetu na kipenzi wetu Daktari Samia ni miongoni mwa viongozi ambao kwa kweli wameijenga vyema Tanzania, wameijenga vyema nchi yetu, lakini pia wanaendelea kuwaelimisha wananchi wa Tarime kuhakikisha amani wanaendelea kuilinda siku zote. Haya atakuja katika eneo hili kupata huduma na kuambiwa huduma hii haipatikani. Udogo uliokuwepo sikubabaisheni, udogo uliokuwepo ni sawa sawa na kwamba tumejenga kituo cha afya ama tumejenga hospitali ya rufaa, kwa sababu huduma zote zinapatikana humo, hadi huduma ya mama na mtoto ya kujifungulia. Naomba pigeni makofi sana ndugu zangu. Kina mama oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, kwa kweli wananchi wamejawa na amani, wananchi wamejawa na upendo, na wameona jinsi gani Mwenge wa Uhuru ulivyokuja kuweka matumaini katika eneo hili. Na mimi naamini amani hii waliokuwa nayo wataendelea kuidumisha hadi mwisho wa dunia hii, kwa sababu ni wakarimu, ni wastahamilivu na ni watu ambao wana mapenzi ya dhati na serikali ya wilaya pamoja na halmashauri yetu, kwa sababu angelikuwa hawana mapenzi na serikali, kwa kweli wasingejitokeza kwa wingi huu ambao tumeuona. Na hii imejenga kwamba ni kutokana hata wenzetu wa vyama vya kisiasa na wao wanaendelea kuhubiri amani kwa wananchi wao. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wa vyama vya kisiasa mkiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Na kwa bahati nzuri mwenyekiti, wakati tuko hapa, ameniambia hapa ndipo ambapo amezaliwa, na mimi sina shaka na kwamba mwenyekiti kazaliwa hapa. Kwa kweli hapa ushindi wa kishindo upo, na serikali hii chini ya Daktari Samia itaendelea kuwahudumia wananchi juu ya kuleta maendeleo makubwa katika nyanja mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, Baada ya ukaguzi wa kina ambao tumeufanya, kwa kweli tumepitia taarifa mbalimbali, tumepitia nyaraka mbalimbali, na wenzetu hawa ambao wamefanya kama CSR ndani ya eneo hili, kwa kweli wamefanya vizuri. Barrick, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Lakini hawa pia wanafanya vizuri ni kutokana na kuwa na kiongozi mzuri katika maeneo haya. Kwa kweli nakushukuru sana na nampongeza, na sote tumpigie makofi mengi mno mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ya Tarime DC, naomba mpigieni makofi mengi sana. Mkurugenzi oye! Mkurugenzi safi! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi binafsi wakimbiza Mwenge wa Uhuru Taifa, kwa niaba na mapenzi ya
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.